Bwana ukae.
Naambie shwari, niko bomba kabisa.
Uko vizuri? Nimependa bana kofia yako ya TFF.
Lazima wathamini kile walichokifanya. Kwanza ukiangalia upande fulani mpira wetu umekuwa sana, lakini walioyafanya hadi sasa hivi unaona wengi wanapenda mpira, wazee, vijana, watoto, wa bibi na wamama na wadada, yaani kila mtu anafuatilia mpira. Kwa hiyo tofauti na uzamani ambayo unaangalia mpira haufuatiliwi sana. Sasa hivi kila mtoto anayokuwa anafuatilia mpira. Kwa hiyo mpira umekuwa wa kupendwa kwa sababu wanafanya kazi nzuri.
MZARAMO, hatujaongea muda mrefu sana, yako mengi sana ambayo yanaendelea na wewe unajua ulikuwa break kidogo. Kwanza hili sakata la piga ni kupige, TFF wanaandika, Young African wanajibu, yaani kama ubabe fulani wanatunishiana misuli. Comment yako ni ipi kwenye hili?
Unajua hawa jamaa wakati wanafanya udhamini wa vilabu walikuwa wamejiwekea njia ya kurahisisha ili ule wanaosema ubingwa mara 10 mfululizo kwao uwe mwepesi. Na tumetoka misimu mitatu kweli ubingwa ulikuwa mwepesi. Kama sasa hivi bado mechi tatu, bado mechi tatu walikuwa wao washatangaza ubingwa.
Tambo sana.
Kwa sababu kuna mengi yanafanywa kuwarahisishia wao wawe mabingwa. Hilo la kwanza. Lakini imekuja sasa hivi msimu wa ubaya ubwela, weka kitu niweke kitu. Hiki ndio kinawasumbua.
Ambao ndo msimu huu
Hata ukimsikiliza juzi msemaji wao anasema watu wametumia gharama nyingi. Kweli wanatumia nyingi. Ukiangalia Mashujaa alikuwa kwenye hali mbaya, lakini wakamfuata kabla ya mechi siku 3 nyuma, wakampa mkataba mwingine.
wale wadhamini.
Umeona wa GSM wote wamempa mwingine. Kwa hiyo ina maana ule aliokuwa nao wakamuongeza na mwingine, hapo wakaenda kwenye mechi wakachukua goli 6 bila wasiwasi. Kigoma kumetengenezwa na taharuki kubwa juu ya ile timu baada ya kutokea vile. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio hiyo. Kwa hiyo waliwapa wale ili mradi wahakikishe wanatoa pointi ndani na nje, nyumbani na ugenini. Na kuna wengine wametoa goli 12 nje ndani, kuna wengine 11 nje ndani, kuna wengine 10 nje ndani. Ina maana wamerahisisha sana. Kwa hiyo wakawa ile wanasema mara 10 mfululizo walikuwa na akili yao na wanajua wanachokifanya na maana yao. Lakini sasa hivi imekuwa kwao tokea Mheshimiwa Mo Dewji amerudi kipenzi cha wanasimba, wao wakawa na hali mbaya. Wakawa na hali mbaya sasa. Kwa sababu amefika, mpira ni pesa. Natia pesa, kasajili vijana, lakini bado vijana wanapewa morali ya kucheza mpira. Umeona? Mabonanzi wanacheza mpira, wanaitaka kila mechi wanakuja wanaitaka. Ndio maana sasa hivi kukurudi kwake yeye tu kwa msimu huu wa kurudi ambayo sisi tunajenga timu, Simba kacheza fainali na kucheza kwa bahati mbaya. Mpira umeonekana, wachezaji wamejituma kwa nguvu zote kuhakikisha tunacheza fainali. Na fainali ilikuwa ngumu hapa, pamoja fitina zilikuwa nyingi. Kama mfano tungecheza kwa Mkapa, saizi tushainua kwapa. Tungehamasishana tu bwana. Hebu mchukue hata ndugu yangu Mashaka Ramadhani, dereva wa Kemo huyu, huwa anabeba sana sabuni, sijui mafuta ana supply Yanga, lakini angeenda kushangilia. Da aliniambia ni ndugu rafiki yangu, ndugu yangu, kaniambia mimi nitashangilia ukichukua ile kombe. Lakini hatukuchukua. Kwa hiyo mambo mengi yaliyokuwa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wana haki ya kusema hiyo hawachezi. Lakini ukiangalia timu yao sasa hivi ilivyo. Timu yao sasa hivi ilivyo. Kiukweli kabisa msimu wa mwaka juzi tofauti na huu. Msimu wa mwaka jana hiyo, mwangalie Khalid Aucho amekuwa nje ndani. Trip gereji, trip shamba, trip gereji, trip shamba. Ana mwendelezo wa kucheza mpira. Ukimwangalia leo hata beki ambayo nilikuwa namsifia Baka ni beki mzuri, anaenda juu nini. Mwangalie kwenye kiwango nayo ameshuka. Sio yule Baka tuliokuwa tunamjua ana roho mbaya Baka kweli. Ameshuka, umeona? Kwa hiyo ina maana wakiangalia hiyo, na ukiangalia hata kule Israeli Mwenda, trip na yeye shamba, trip gereji. Hana ule mwendelezo wa kucheza. Kwa hiyo wanajiangalia je bwana. Huku kwingine waliopomtoa waziri wa maji huku wanayo yule Shadrack Boka, hawamuamini pesa mbili.
Shadrack Boka wa mbio sana.
Hawamuamini pesa mbili. Hizo mbio nyuma anapacha wazi.
Na ukipacha wazi kama una mtu kama Mutale au Elia Mpanzu, kiama kinakujia. Lakini anaweza kucheza rafu hata kwenye 18. Kwa hiyo ni beki ambayo ana IQ ya mpira, Shadrack Boka.
Nani? Hana IQ?
Yani ni beki ambayo ana kama kwenye 18 unaweza kufanya madhambi mara kwa mara ndani.
Pamoja na zile spidi zake boliboli nini na nini.
Kwenye 18 anaweza kutoa. Zipo ambazo tumecheza na sisi kama dabi, mechi ngumu, lakini walicheza na unamuona kabisa anakosea. Walivyocheza ile mechi ya mwisho wakatolewa na Waarabu, walitoka draw. Lawama zote zilikuja kwake kama unakumbuka. Alikuwa anaingia kupiga zile cross za sambusa, akipiga akapiga ovyo, kipiga akapiga. Kwa hiyo hayuko makini kwenye kucheza. Kwa hiyo nayo hawamuamini. Lakini unakaa unaangalia, kweli unacheza na Simba namba 6 Duke Abuya. Umeona? Lakini unaangalia kule mbele pia, ukimwangalia Max Nzengeli bado na yeye anayumba nje ndani. Mara yuko sawa, yuko sawa, yuko hivyo. Pia na Pacome yuko hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hiyo squad wewe ukamtegemea Duke Abuya. Kwa hiyo na maana ukiangalia hiyo squad yao na ukiangalia Azizi ndio kashaondoka, kwa sababu Azizi nayo hata angekuwepo hana msaada, kwa sababu alishakuwa kama Mzaramo. Kama Mzaramo ni vipi? Ameshaota kitambi, kanenepa, alikuwa kama faza, anacheza veterani, mpira anajua.
Azizi yule.
Akiwa na mpira ni mzuri, lakini akitakuwa hana na mpira, ukipata watu wanaokimbia kama kina Kagoma pale kati, utakuwa kila ukigusa watu wamechukua wanaondoka na huwezi kupokonya. Yaani alivyokuwa nyuma tofauti na hii, watu wote walimuona, unamuona tu alikuwa anapiga kama veterani.
Kwa hiyo Yanga imeshuka kiwango kwa maana hiyo.
Wameshuka ule mpangilio nayo, sema inaonekana nyie kwamba haijashuka kwa sababu wanaocheza nao ni nduguzo. Ndugu zao, ina maana wanapokwenda wanakwenda huko.
Mbona nyinyi
Ndio maana leo ukiangalia katika ligi yetu hakuna hata timu moja aliyokuwa amezamini labda Salah Prison nadhani, alafu ukaangalia aliyokuwa na JSM na SportPesa, wote wametoa pointi, wote nyumbani na ugenini. Kachukua pointi kule tena kwa magoli mengi. Naona waliangaliana walivyoona.